Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na Rushaynah. Rushaynah bwana, kuna vitu mbalimbali hapa ambavyo kaweza kuvifanya, so na mimi niko hapa kuwasogezea wana 2gether. Kuna video hapa bwana ambazo kaweza kuziposti akiwa katika mwonekano fulani vya amazing kweli kweli hapa. Sijui alikuwa tayari kashafika Dubai, sijui ni video yake ya kitambo, lakini kaweza kuposti video akiwa Dubai na katika mwonekano mzuri safi, na alikuwa anawatakia tu watu Jumapili njema. Alikuwa anawatakia watu Jumapili njema, video fulani hivi makini akiwa anaimba wimbo fulani hivi do wa Malio. Noma kweli, mtoto anafurahi, maisha ni haya haya, anakwambia tunazeka mara moja na kufa mara moja, kwa mwacha enjoy. So amepost hiyo video, nadhani tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Rushaynah akaja kuweka tu emoji ya love love. Yeye akaja akasema sijui ni kufate DM maana mrembo na kuelewaga sana wewe. Kwa sasa kwamba mama Bugatti tupa kule, chukua, kwamba mama Bugatti tupa kule, chukua Vitz. Mwingine akaja akasema kwamba wewe ni mrembo tena bado kadogo kadogoli. Anasema usingeweza kabisa kumudu yule mzee. Mwingine akaja akasema kwamba huku jamaa povu linamtoka tu. Rushaynah inaendelea kukomesha. Kwa sababu kwamba dadangu na mie uishi milele dadangu. Mwingine akaja akasema du, una mambo wewe. Kwa sababu kwamba pisi kali kama hii Manara asingeweza kuimiliki bwana. Kwa sababu kwamba eti katoka kwenye banda la uani kweli. Kwamba eti kakutoa kwenye banda la uani kweli. Mwingine akaja akasema mshukuru sana Bugatti, tulikuwa tukujui wewe. Kwa sababu kwamba yule mshamba alikuwa anakuchelewesha tu. Kwa sababu kwamba hizi nywele ubadilishi star gani wewe? Kwa sababu kwamba Rusha, kwa sababu kwamba dogo mimi ni shabiki yako sana, ila kwa ile presi uliniboa sana, ulishindwa kubomoka. Akaweka emoji ya kucheka kwamba kwenye ile presi Rushaynah alishindwa kuzungumza mambo ya ndani kabisa. Kwa sababu kwamba pole sana dada, tunajua unalazimisha furaha kwa nguvu nyingi sana. Anasema hiyo sio dawa, ukitaka ufe, ukitaka uwe free moyoni mwako ni kupotezea ulioyapitia na sio kujaribu kutuma vijembe, hasa kwa mwanaume ambaye unajua fika umefanya kila kitu katika mwili wako. Amefanya kila kitu katika mwili wako, yani anakujua hata akitaka kukuchora anaweza. Anasema la kufanya wewe tulia tu. Mbona mwenzio alipoachwa au kwamba mbona mwenzio alipoachwa au kuachana hakupata kashfa kama wewe. Anasema kwamba na hadi leo hakuna lolote linalotrendi kuhusu yeye. Lakini pia wewe ni mpumbavu sana. Ulijua fika Haji Manara ana mke, kwa nini ulikubali kuolewa mke wa pili? Au uliona mwenzio ana faida sana, mwisho wa siku yamekushinda. Muda wa ndoa wewe bado kwamba muda wa ndoa wewe bado na kama unahitaji kutafuta vijana, na kama unahitaji basi tafuta vijana wenzio kwa starehe. Anasema kwamba wastarehe kwa sababu bado hujamaliza ujana wako. Ni mrefu kweli kweli. Kwa sababu kwamba ushaishiwa mdangaji wa teme wewe. Mwingine akaja akasema Rushaynah lile jamaa bwege sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zuena katika ubora wako. Mwingine akaja akasema kwamba ningekuwa na hela kama za kakaangu Harmonize, anasema kwamba au King Kiba ningekutafuta Cause you are so beautiful. Mwingine akaja akasema Rushaynah wangu mimi nakupenda sana. Kwa sababu kwamba si tunakupenda hata angekutoa polini. Kwa sababu kwamba homa ya jiji, toto jeupe, toto figa. Anasema na hate na nywele, piga matukio bila wewe Insta inapoa sana. Anasema mwenye kiki mjini kwa sasa ni wewe. Mwingine akaja akasema wewe ndo dada yetu wa taifa. Mwingine akaja akasema kwa sasa watu wanakaa wanataka kwamba kwa sasa watu wanakaa sasa kuto sijui maana gani huyo. Mwingine akaja akasema kwamba yani ndio Zuena, bongo wachokozi kweli, Wasafi bwana.